Kijana amemharibu binti. Niko vizuri?
Amen.
Alafu kijana anamkwepa ile binti. Pita hivi. Binti yako kijana anafika akamjaza mimba, unasemaje wewe? Wewe mwanaume unasemaje hapo? Amwacha na hapo wewe ndio unatunza mimba. Au inakuwaje sasa? Halo? Apewe sifa.
Amen.
Apewe utukufu.
Amen.
Tunawafanyaje hao? Je, ni halali kijana aliyomjaza mimba binti amuoe?
Si halali.
Sio halali. Kwa nini? Na kamjaza hili bwana wewe. Hiyo mlishafundishwa nini nyinyi bwana? Wote hapa. Si halali. Si halali kijana akamjaza mimba binti kanisani alafu wanatengwa. Baada ya kutengwa, baada ya muda wamefunguliwa, waoani. Ni sahihi?
Sio sahihi.
Unajua watu kwa sababu hawataki haki. Kama unapata vizuri kwenye somo hili, watu hawataki haki, wanabariki, si ndio? Wewe Mungu alisemaje juu ya uasherati? Wewe binti umeokoka, ndani yako yuko Yesu, na wewe mvulana ndani yako yuko Yesu. Ulitoa makorokoro haya alafu unakuja eti nikubariki. Sasa hapo ndipo haki inavunjwa, inavunjwa na wachungaji, inavunjwa na wazazi walio na watoto. Wanakubalia amuoe, amuoe. Hawa watu kwanza ni wapagani hao. Kaingia kanisani ni mpagani, na kama ni mpagani anafanya vitu vya kipagani ndani, mnamtenga mpagani, alafu mnakuja mnambariki kwenye madhabahu ya Mungu. Hii ni madhabahu ya Mungu au ni madhabahu ya wanadamu? Siku moja niliitwa mahali, kuna bwana mmoja akafanya hivi, kijana mmoja akafanya hivyo. Yeye alikuwa mwalimu, akamuitaita yule binti, akafundisha mambo ya tuition na nini, akapita naye kajaza mimba. Then anakuja kuoa. Mchungaji Kindamba njoo, kaambia siji mimi huko. Huu uchafu siwezi. Ila akataa. Ili kulifundisha kanisa kwamba jambo ile ni dhambi. Mabinti wajitunze na vijana wajitunze. Unanielewa? Ajue kwamba kuna hasara. Hata ukitoroka, unajua watu wengine hawajui. Wewe ukitoroka hapa ukasema, achana huyu Kindamba huyu ana sheria sheria huyu. Ngoja twende huko tukaoane. Unaenda kule unatangaza, oh, mimi na mchumba wangu nataka nifunge ndoa hapa. Kwa sababu labda wachungaji wengine ndio tuko hivyo. Akwambia haina shida mwanangu, njoo. Hakudanganya. Huyu ni washerati. Hebu sikiliza sasa. Kabla ya neema hii ya wokovu, Israeli binti anapochumbiwa anakaa kwa uani mwaka mmoja. Mwaka mmoja anatazamiwa kuwa ni mwaminifu. Wakati utakapofika baada ya mwaka mmoja ili aposwe huyo binti, anaaga akionekana yuko salama ndio anaposa. Ndio maana Yusuf, siku za Yusuf na Mariamu, baada ya Mariamu kukaa huko, ikafika mahali ikaonekana kwamba sasa Mariamu ana mimba. Lakini mimba hiyo, maelezo ya Biblia yanatueleza kwamba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maana yake ni mpango wa Mungu ulikuwepo, akapitiwa bikira huyu. Nakwambia hivi, alipobeba ile mimba alionekana bado yuko bikira. Hata wakati Sasa alionekana bado ni bikira, akamzaa Yesu. Lakini wakati ule jamaa alipoona ana mimba akajua, oh, nimepotea hapo. Akaazimia kumwacha. Kwa nini? Agizo litoka kwa Mungu, akaambiwa usimwache, mchukue. Sababu ile mimba ni kwa uwezo Mungu na mwanadamu. Sasa binti yangu jitunze. Hapa kwa Kindamba ni pole. Huwezi kuolewa wakati kijana anakujaza mimba eti kuwatenga, lazima atawatenga kisheria, atakutenga. Baada ya kukutenga wala usitegemee sasa mchungaji tumefunguliwa, naona tuoane tu. NITAKUPIGA kofi la kushoto wewe. Piga kofi kabisa. Au toke mbele yangu. Ulijiandaa kwenda kubebeshwa mimba ili uolewe. Ndio maana mnaona makanisa mengine jambo hilo likishabarikiwa kanisani, vijana ndio mtindo. Siku mbili tatu hakuna binti fulani na kijana wamepotea, wanakaa tema tema mate ili inaisha. Anakuja kwa mchungaji, mchungaji, tumemkosea Mungu, mchungaji, tumemkosea Mungu. Mchungaji, oh wanangu, pole. Inawezekana mchungaji analia pamoja nao. Wanangu, pole pole wanangu. Wewe mchungaji unayebariki washerati kanisani unastahili hukumu, maana waongozi watu katika haki. Mwingine anasema sasa mimi nitafanyaje? Tumwache huyu mvulana akaoa mwingine, na huyu akishazaa nani ataoa? Wewe ni Mungu. Mbona Mungu anasema mtu akitenda dhambi anamhukumu? Lakini maandiko yanasema Mungu hafurahii kifo cha mwenye dhambi. Kwani anasema kwa kusema hivi ina maana kwamba mtu akitenda dhambi hata mhukumu? Mungu hafurahii kifo cha mwenye dhambi, akimaanisha kwamba mwanadamu hapaswi kufanya dhambi. Sio furaha kwa Mungu. Kwa hiyo mwanadamu aliyomwamini Yesu aache dhambi. Unakwenda unatangaza na kubariki uasherati kanisani, ni mwiko. Na huyu hayo okay, kanisa lolote wewe fuatilia. Kanisa lolote likisha bariki tu ndio mlango umefunguliwa. Shetani atafanya kazi, ataharibu mabinti na wavulana. Kazi ya kufanya usherati. Kwa hiyo binti akibebeshwa mimba, yeye ajue tu amekosea sana, na wala hatuwezi kumruhusu. Unajua ni hivi, hawa watu wanafanyaga michezo. Ukimwambia huyu ndio mke wake, maisha ya watu hawa hayatakuwa salama. Wewe angalia watu ambao wako ndani ya wokovu wakaoa kwa mtindo huu, vita yao ni mbaya, ni ngumu, haziishi, kwa sababu walimtangulia Mungu kwenye uchafu. Mapenzi yao hayasimami, kila siku anamtuhumu mwenzake, kila mmoja amwamini mwenzie. Mwingine anaona huyu kudanganya ni kazi yake, maana alidanganya na mimi. Na yeye mwanaume anasema huyu kudanganyika ni kazi yake, maana mimi nilimdanganya nikampata. Mtaishi hiyo ndoa?